Somea vichwa vya habari kwa magazeti yaliyotufikia mezani kwetu asubuhi ya leo, na tunaanza moja kwa moja na gazeti la Uhuru ambalo linasema Manji ndani ya skendo mpya. Sakata ya dawa za kulevya, makamanda polisi kazeni buti, asema IGP. RPC Lala atoa ushahidi kesi ya Lissu. Wahamiaji haramu 25 kamatwa Korogwe. Mweka hazina halmashauri Iramba atumbuliwa. JKCI Moi zafanya upasuaji wa karne. Gazeti la Zanzibar Leo linasema hali si shwari kwa Manji, aingia kwenye sakata jipya la uhamiaji. Mahujaji wa Tanzania hatarini kuzuiwa, ni baada ya taasisi za hija kuacha deni Saudi Arabia. Polio sio tishio Tanzania, asema Dr. Fadhil. Lumumba Castro SOS zaikosha wizara ya elimu. Na gazeti la Majira, Manji aitwa na uhamiaji, adaiwa kwa ajili raia wa kigeni wasio na vibali vya kufanya kazi. Majaliwa apokea milioni 5.6 za madawati. Na huko mikoa ya kaskazini, ushuru wa Tanzanite ulipo Manyara na si Arusha, asema mkuu wa mkoa wa Manyara Joel Bendera. Agizo zito kwa makamanda wa polisi kufuatia vita dawa za kulevya, watakiwa kukamata watumiaji, wauzaji na wasafirishaji. Suma JKT kujenga bandari kavu Ruvu kwa bilioni 7.2. Mke wa Magufuli Majaliwa watembelea wafungwa Tabora. Gazeti la Jambo Leo, wabunge wamsubiri Makonda bungeni. Spika Ndugai asema kila kitu kiko tayari. Mbunge amwomba JPM avunje bunge. Adaiwa kudhalilisha watoto wa mihadarati. Taasisi ya Kikwete yawawekea beti wagonjwa watatu. Jecha airisha kesi ya uchochezi. Siro amweka kiporo Mbowe. Wimbo wa taifa wazuiwa kuimbwa klabuni. Wafurahia Kiswahili kuwa lugha rasmi. Na hapa habari picha ikimwonyesha mgonjwa anayewekewa betri na daktari bingwa kutoka hospitali ya BLK ya nchini India, Subash Chandra, akishirikiana na madaktari wa taasisi ya moyo Jakaya Kikwete kumwekea mgonjwa betri katika kwa moyo jijini Dar es Salaam jana. Wa pili kulia ni daktari bingwa wa JKCI Peter Kisenge. Gazeti la Raia Mwema, Makonda ni nani? Ndivyo linavyouliza hilo gazeti, sio mimi. Ni yule mchimba mchanga mkata mkaa. Sikiliza mwandishi, hii ni habari ambayo utaipata katika gazeti la Raia Mema. Rais Magufuli awapatanisha mahasimu Mbowe na Zitto. Vita baridi ya Zuma Ramaphosa yafikia pabaya. Collective imbecilization ya Profesa Chachage. Tanzania kutuma wabunge makini Afrika Mashariki. Harusi za gharama zinaleta umaskini. Mtanzania Sianga abadiligia ya Makonda, asema hatotaja majina hadharani bila ushahidi, wanaotoa orodha kwa kupakazia wenzao nao kushughulikia. Mateja wakimbia vijiwe wasaka tiba. Utata sakata la Manji uhamiaji. Swali la Lissu lazua ubishi mahakamani. Habari Leo, ma-RPC waongeza nguvu vita ya unga, hawataangalia sura ya mtu, cheo, nafasi katika jamii. Arusha wakamatwa watuhumiwa 80, yumo polisi. Malori ya makontena yabakiza wiki 9 Dar es Salaam. Idara ya uhamiaji kumfikisha Manji kortini. Na NECTA imesitisha mtihani wa udahili wa wanafunzi wa kidato cha kwanza wa Februari 28 mwaka huu. Na kampuni ya uchimbaji madini ya Acacia imeilipa TRA shilingi bilioni 120 ikiwa ni kodi ya makampuni. Na magazeti mahususi kwa habari za Kiingereza, hili ni Daily News ambalo linasema sasa shilingi bilioni 7 kujenga bandari kavu kwa ajili ya kupunguza msongamano jijini Dar es Salaam, msongamano wa malori. Manji katika kashfa mpya kwa kuajiri watu isivyo halali. Na NECTA yaondoa mtihani maalum wa kufanya kabla ya kuingia kidato cha kwanza kwa wahitimu wa kidato cha kwanza. Tanzania iko matawi ya juu kutokana na mpango wake wa Punguza umaskini kuwa mzuri sana, na hii imetolewa na taasisi ya Bill na Melinda Gates kwa mwaka huu. Polisi akamatwa kwa kuleta ushahidi wa uongo juu ya dawa za kulevya. Na kampuni ya uchimbaji ya Kasia pamoja na matatizo yote imelipa shilingi 120 bilioni kwa serikali ya Tanzania. Gazeti la Tanzania Daima lenyewe linasema Lowassa awavaa CCM. Huu ni mwaka wa Manji, apata pigo tena, uhamiaji nao aibuka na zengwe lake. Rais Trump apata pigo tena, askari mbaroni kwa kubambikia watu dawa za kulevya. Na sasa tunageukia kurasa za mwisho za magazeti haya, na tukianza na gazeti la Daily News ambayo linasema kocha Taifa Stars akabidhi programu ya ushindi katika kombe la mataifa Afrika. Chama cha mpira wa mikono katika jiji la Dar es Salaam tayari kabisa kwa ajili ya pambano linalohusisha wachezaji nyota wa mchezo huo katika jiji hili. Yanga haitalewa na ushindi uliopata kwa Komoro dhidi ya Ngaya Club de Mde. Waogeleaji wa Tanzania sasa wanatafuta viwango vya mchezo wa kuogelea katika vya chama cha kuogelea duniani kwa kushiriki katika mashindano yanayofanyika kule Zimbabwe. Kombe la FA hili la English Football League lipo katika vifurushi vyote vya DStv kwa bei ile ile, ndivyo wanavyosema. Na watengenezaji wa bia ya Heineken waongeza tena mkataba wa miaka 3 wa kudhamini ligi ya Ulaya maarufu kama UEFA Champions League. Chama cha mpira cha soka cha Afrika Kanzu kimepa onyo chama cha soka cha kusini mwa Afrika COSAFA kwa mpango wake unaotaka kuviita vyama vya mpira wa miguu Afrika kwenye mkutano maalum ambao malengo yake hayakuelezwa huko Harare nchini Zimbabwe. Naam, tunamaliza gazeti la Daily News, tunageukia Tanzania Daima upande wa michezo, asema Tambwe alitumia salamu Simba Sports Club. Wazee wa 5G warejea kwa kishindo, mashabiki wamiminika kuwapokea. Tambwe atuma salamu Msimbazi. Habari Leo asema ushindi wetu mpaka kwa Simba, hiyo ni Yanga. TFF yatia mguu vita dawa kulevya. Mtanzania, wachezaji Yanga watua na akili za kimataifa. Serengeti Boys kutembelea Sober House Bagamoyo. Mayanga ikabidhi TFF programu ya Taifa Stars. Nyota ya Faridi anza kung'ara Hispania. Na gazeti la Raia Mwema upande wa michezo, Sadio Mane, Mungu anakuona kwa kusaliti nchi yako kwa mshahara mnono wa wazungu. Rais Duterte anarudia makosa yangu, asema Cesar Gaviria. Gazeti la Jambo Leo upande wa michezo, wachezaji Yanga watua dawa mtembelea Manji Muhimbili. Munich Arsenal lazima kieleweke Ulaya leo. Omogo atafuta dawa kuwazuia Ngoma na Msuva. Gazeti la Majira, Yanga atoa neno kwa Ngaya na Man City atetemeka kwa Jesus. Gazeti la Zanzibar Leo upande wa michezo, Yusuf Manji kuendelea Yanga. FSC yajikongoja ligi kuu. Mayanga kabidhi program ya Taifa Stars. Na gazeti la Uhuru, Yanga yasema waleteni APR. Bayern Arsenal vitani Ulaya, Aguero amjibu Guardiola. Na sasa gazeti la Dimba. Gazeti la Dimba linasema mkwara mzito, mkwara mzito, aibu. Na kurasa wake wa nyuma gazeti hili linaendelea na habari ile kwa kichwa kikubwa kinachosema aibu. Na sasa tunageukia gazeti la Championi ambalo linasema Yanga aweka rekodi Afrika, yarejea kishujaa da, wawataja Simba Manji, Msuva abebwa juu juu ashangaa. Omogo aitisha Yanga, Yanga amwokoa Jonas Mkude Simba Sports Club. Manji afanyiwa upasuaji wa moyo. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, Ronaldo aumia awatia hofu Real. Ozil apewa pressure Arsenal.
Na City yakaa nafasi ya pili huko England. Na kwa leo tu ni katuni pekee kinasomwa hapa cha Gonzo katika gazeti la Champion ambacho kinasema refa, mbona hutoi kadi wakati jamaa akanichezea rafu tena mbele yako? Refa anajibu, niliwatangazia mapema kabla ya mechi haijaanza kuwa natoa ofa ya Valentine Day ya kuchezesha bila ya kuwa na kadi, kwa hiyo ombeni msamaha. Na yule mchezaji anashangaa. He! Na mpenzi mtazamaji, hadi hapo ndo tunafikia mwisho wa taarifa yetu ya asubuhi njema kwa asubuhi ya leo.